Karibu tena, ni Radio Jambo na sasa hivi ni saa 2 na dakika 31, saa 2 na dakika 31, na ningependa kushukuru sana mashabiki wote ambao najua wametune in Radio Jambo asubuhi ya leo, na kama kawaida mwendo wa saa 2:30 huwa ni wakati wa patanisho, na tayari nimesoma SMS ya patanisho kwa wale ambao labda ndio na tune in, ningependa kuisoma tena ili uweze kufahamu tunashughulikia kesi gani hapa. Huyu shabiki anasema, jambo patanisho, my name is Jessica kutoka Kisumu, naomba unipatanishe and bring some sense to my husband. Jina lake ni Fred. Tumekuwa kwa ndoa for 2 years na tuko na mtoto mmoja kijana. Tulikosana November 2019 kwa sababu of him, the way he likes cheating on me with old women. Tafadhali Gidi nisaidie, na akanipatia namba pale. Anaitwa Jessica, atueleze nini ilitokea, na nimeona hapa ameandika eti and to bring some sense to my husband. Ni kama nataka nisomee huyu bwanake ama mambo gani pale. Kwa hivyo naomba Jessica ushike simu yetu ili tuone vile mambo itakuwa pale. Nasema bwanake. Halo Jessica, habari gani?
Hello. Mzuri sana.
Unaweza ongea kwa sauti?
Eh.
Ni Gidi hapa kutoka Radio Jambo.
Yeah.
Na tafadhali zima radio hapo kando kwanza. Nasikia radio na
Ah, nimezima.
umezima eh? Alafu ongea kwa sauti eh?
Yeah.
So Jessica, nimeona SMS yako unasema umekaa na huyu mume wako kwa miaka 2
Yeah. Yeah.
na mko na mtoto kijana na unasema huyu mume wako ni kama anaenda kando kando ya ndoa na wamama wazee.
Eh. Ndio.
Hebu tueleze nini inaendelea?
Sasa naishi na yeye lakini yeye bado anaongea na ma exes wake.
Oh, wanaongea na exes wake
Na nikiona hao wamama wazee sana.
Wamama wazee sana, kama miaka ngapi hivi?
Ni kama 40, 30.
40, 30 and above eh.
Eh.
Na yeye ana miaka 27, naona umeandika pale.
Yeah. Ah, vile nilipata hizo message wakichat kwa WhatsApp, nikimuuliza ananiambia ni for fun tu.
Ai, anakuambia ati anaongea tu nao kwa WhatsApp for fun.
Yeah. Ah, tuliongea tukamaliza. Ni kama bado anaongea nao. Juu sahii ameweka password kwa simu na kuna call zingine bado ana receive.
Wameka password kwa simu.
Na bado wanampigia simu 'cause saa zingine ana receive calls na nikimuuliza ni mkali, anataka kunipiga.
Oh, anakuwa mkali ukimuuliza.
Yeah.
Na hii imekuwa ikiendelea kwa muda gani?
Sahii ni karibu one year.
1 year. Okay, na ukimuuliza anakasirika.
Anakuwa mkali.
Anakuwa mkali.
Yeah.
Okay, lakini bado naishi na yeye.
Bado tuko pamoja.
Sasa hivi uko wapi?
Sahii ako nyumbani.
Na wewe uko pale nyumbani pia?
Mi niko Kisumu. Nilisharudi Kisumu.
Oh, wewe uko okay, kwa hivyo hamuishi pamoja.
Alienda tu nyumbani juu kulikuwa na matanga, babake alikufa. Saa mi nilisharudi, yeye bado amebaki.
Oh. Oh, mulienda mkazika lakini yeye bado amebaki ule kule.
Eh.
Okay, haya, poleni sana. Haya, kwa hivyo wacha nimpigie basi nisikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana eh?
Sawa.
Ya, na naomba ongee kwa sauti kwa sababu unaongea kwa sauti ya chini sana nani Jessica eh?
Sawa sawa.
Utaongea kwa sauti eh?
Yeah, sawa.
Ah, haya, shikilia hapo usikate simu, acha nimpigie simu eh?
Yeah.
Haya, wacha tumpigie simu baada ya dakika moja hivi. Kwa sasa tunaendelea na patanisho. Ningependa kumpigia bwana Fred.
Please enter your complete PIN number.
Huyo mrembo anasema Fred ni kama hawapatani kwa uhusiano kwa sababu anaongea ongea na wamama wa umri ya juu kumshinda.
Angependa tuweze kurejesha uhusiano kati yao.
Hello?
Hello Fred.
Eh.
Habari gani?
Oh.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. Si unajua Radio Jambo?
Najua Gidi. Niambie.
Gidi na Ghost asubuhi. Unajua patanisho?
Kabisa najua.
Najua nimekushtua asubuhi, pole sana. Ni mke wako ametutumia SMS hapa akituambia ni kama mmekosana kidogo, kwa hivyo angependa muongee
Ah. Aha.
ili mrejeshe uhusiano. Sijui ni kama umeweka password kwa WhatsApp yako umezimazima, anashangaa nini inaendelea jamani, bwana Fred. Anasema unaongea ongea na warembo hapa kando, unajua nakupenda sana eh?
Lakini sasa unajua simu huwezi kuwa ukiwa hivyo ndio vile amesema.
Hata yuko hapa kwa line. Jessica, hebu ongea na Fred.
Yeah. Hello.
Hello.
Mambo baba Gabi.
Poa sana, niambie.
Poa, umeamkaje?
Tumeamka salama hapa nyumbani. Kisumu kwaje?
Yeah, tuko poa.
Okay. Sasa shida ni nini wewe? Mpaka unanipeleka Gidi na Ghost.
Sasa juu ya tabia yako
Tabia gani sasa nikiweka password kwa simu yangu? Sasa simu si sasa ni yangu. Sio ni kitu personal. Wewe ukihitaji umewahi niomba simu, nataka kupiga simu nikakukataza. Sisi naweka simu yangu password ni yangu. Si ndio mobile phone ni yangu naweka kwa mfuko.
sasa unajua juu mimi ni bibi yako, lazima tukue free.
Yeah.
Sasa ukiweka password kwa simu yako inafanya na kushuku, bado unafanya, bado unaenda nje kando kando ya ndoa.
Aha. Na si hivyo. Password nikiweka kwa simu. Si unajua hata mtoto anaweza kuwa anashika simu yake kifinya, unaweza pata hata mtu amedial ama mtoto anaweza dial simu ipige. Vitu kaa hizo. Sasa mimi sioni hiyo shida ya password, lakini kama umeona ni mbaya, ni sawa basi. Nitaweka vile unataka hivyo.
Lakini Fred iko hivi Fred, eh?
Aha.
Wacha tukue tu open, eh? Tukue tu honest, eh? Mke wako anasema wewe unapenda wanawake wazee, eh?
Yeah.
Na umekuwa ukiongea nao, anakupigia simu, aliwahi kuona messages kwa WhatsApp ambao unaongea na hao wanawake na mliongea, na baadaye ukasema umebadilika, lakini ukaweka password kwa simu yako pale. Bwana Fred, hapo unasemaje?
Sasa unaona anaongea vitu za propaganda, vitu hata hawezi thibitisha ama ni nini.
Propaganda. Propaganda.
Sasa unajua hii si hata mara ya kwanza. Hata mimi nimesikia akiongea, lakini mtu akisema kitu hawezi thibitisha. Sasa unamwacha juu ukianza kumuuliza mwanze kugombana kupigana, hai make sense.
Hawezi thibitisha namna gani na aliona messages? Ama Jessica unasemaje?
Yaani
Hiyo ni message gani hiyo unasema uliona?
Eh?
silikuwa na mimi.
Ha? Message kama gani? Hiyo message, yani ukisomea hiyo message, hata useme example tu, ukiambia mtu hi hi, ukitumia mtu hi, wewe hujui huyo mtu.
Hii hai hai, hii hai hai ni ya nini jamani?
Uhusiano kati yangu, ha?
Hii hai hai ya nini kwa wamama jamani?
Si ati sasa Gidi, nauliza Gidi, nakuulizaje?
Hai hai ya wamama ni ya nini jamani?
Salamu kwa kizungu sasa ni gani?
Unaweza salimiana ndio, lakini bona tu hai hai kwa wamama? Eh?
Unajua shida yake ni hii. Tumekuwa saa hizi tunaelekea 2 years tangu tuanze ndoa yetu. Sasa tumekuwa tukiishi Kisumu, huko ni mahali pa kazi. Sasa hizi at least nilikuwa nimeenda nyumbani, kulikuwa na matanga, nilipoteza mzazi. Hata saa hizi amerudi Kisumu, ameniacha nyumbani ushago.
Oh, pole. Ametueleza hiyo.
Sasa shida yeye ajui wale wako kwa village uhusiano. Mimi nimegrow kwa village, tumepatana huko, akikuja hapa huwezi ongea na wenye ulikuwa unajuana na wao. Wakati ushakuwa tu kwa ndoa hivi sasa, inamaanisha watu wote wenye ulikuwa unajuana na wao huwezi ongea na mtu yeyote.
Kwa hivyo hawa wamama
Haya, alafu ya pili tena, hao watu wote wenye ulikuwa unajuana na wao, kama mimi ni mwanaume, lazima wote wenye najuana na wao wakae tu wanaume.
Sasa hiyo ndio shida. Marafiki tuko na rafiki haimaanishi rafiki wa gender ama nini nini. Rafiki ni rafiki. Tukijuana na mtu tumejuana. Sasa si ati kaa nikioa tunakosa kujuana na wewe sasa ati hatuwezi ongea na wewe juu nimeoa.
Ndio ni sawa.
Hiyo hapana.
Hapana Fred, kuongea na marafiki hamna shida, lakini yeye kesi yake anasema unaongea na wamama kimapenzi, eh? Kimapenzi. Hiyo ndio hivyo anasema. Hebu Jessica, vile uliona hizi messages zilikuwa za kimapenzi ama zilikuwa tu hi hi?
Yeah, ilikuwa za mapenzi.
Alikuwa anasema nini kwa hizo messages?
Alikuwa anamwambia vile anamiss,
Vile nammisa.
vile atatafuta time akuje waongee.
Hey. Ah, sasa unaona bwana Fred.
Okay, nimeelewa sasa.
Unaongea na wamama, kwani unataka kuwa women rep? Eh?
Hapana.
Wewe unaongea
Sivyo.
wewe itabidi ubadilike bwana Fred, eh? Kwa sababu mke wako anakupenda na angependa urejeshe uhusiano vizuri.
Lakini hata mi nimefurahia kusikia hivyo, lakini amenishtua sana juu hii si mara ya kwanza alikuwa amecomplain. Hata tukiwa hapa nyumbani tulikuwa tunaongea na nilisema kama maybe ilikuwa kuteleza ama nini, lakini niliahidi nitajirekebisha. Tangu tuongee kutoka hiyo siku sidhani kama na kitu kama hiyo. Kama imefanyika hivyo naweza kubali yaishe.
Tafadhali Fred, si vyema. Unajua uko na mke mchanga 23 years old, wewe uko na miaka 27 na this is a good age kwa nyinyi kuanza uhusiano na kuanza ndoa. Kwa hivyo mimi ningependa hii ndoa yenu iweze kuendelea vizuri. Wachana hawa mama wazee, hawa mama watakupeleka mahali tafadhali.
Ametumia tambaya sana.
Watakunyonya. Lazima umulikwe kwa sababu amesema, in fact ukiona SMS yake amesema bring some sense to my husband. Yaani anataka niweke maneno kwa akili yako. Kwa hivyo bwana Fred, mimi nakwambia tafadhali badilika, mpende mke wako, uendelee na maisha kwa sababu you have a very bright future. Sawa?
Asante kasa, nimekubali.
Lakini pia nimeheshimu vile we ni muungwana, vile umezungumza. Kwa hivyo hiyo naheshimu na ningependa kurudisha shukrani. Tafadhali rekebisha ambayo imebaki, usikosane na mke wako kwa sababu mke wako anakupenda na angependa muendelee na maisha vizuri.
Yeah.
Hata huyu kijana wenyu aweze kuishi akijua kwamba baba na mama waliweza kujumuika vizuri, vizuri kwa uhusiano, eh?
Sasa hiyo pia nimekubali. Lakini sasa ni vizuri, hata mimi ningependa kumrekebisha kidogo.
Umekubali?
Ikiwa kama vile amekuwa open hivyo, ameshare na nyinyi hapo, wengi wanasikia pia, lakini asitegemee sana stori za watu. Mtu anamwambia hivi na hivi na hivi, sijui huyu ako hivi na hivi na hivi.
Azisikize mambo ya watu wengi, eh?
Asisikize ana hiyo tabia napenda sana, lakini sipendi na mimi pia.
Haya, tukimalizia Jessica, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mume wako, maneno matamu tafadhali.
Mi nampenda.
Mwambie tu baba nani ama nani ni hivi na hivi na hivi. Hivyo ndio huwa tunafanya hapa kwa patanisho. Tafadhali mwambie directly.
Fredi.
En dongo dhi kanye?
Hello.
Hello.
Ha?
Mi nakupenda sana.
Done
Nataka tu tuishi kwa amani, tulinde mtoto
nyako.
Yeah.
wetu,
Sasa nimekusikia.
tuwe na future poa.
Unampenda kama nini? Lazima useme unampenda kama nini? Kama Guinness. Hebu mwambie unampenda kama nini?
Nampenda kama curfew inafanya wanaume wanarudi mapema kwa nyumba.
Ati kama curfew. Wow. Haya, Fred. Maneno matamu ya mwisho ambayo ungependa kuambia mke wako tafadhali. Mwambie tafadhali directly, mwambie tu ni hivi na hivi na hivi, Jessica.
Hello.
Hello.
Mi pia nakupenda. Nakupenda sana, tuishi kwa amani. Tujiheshimu pia. Tuheshimu ndoa pia hivyo. Tutaishi kwa amani tu, Mungu atatujalia.
Unampenda kama nini jamani? Mwambie mke wako maneno matamu jamani. Maneno matamu, maneno matamu.
Gidi.
Fred.
Gidi.
Mwambie maneno matamu tafadhali. Eh?
Nampenda tu kama nampenda hivyo tu. Generally nampenda.
General unampenda kama mapera.
Siwezi linganisha na chochote. Nampenda hivyo tu.
Anyway Fred, mimi nashukuru sana kwa kuongea na Radio Jambo na mimi nafurahi kwamba mnapendana na ningependa huo hayo mapenzi yaweze kuendelea.
Nashukuru pia. Yeah.
Tafadhali jirekebishe, wachana na hao mama, wachana na mipango za kando, kwa sababu mke wako anakupenda na angependa muendelee na maisha vilivyo. Ukiona mwanamke ambako concerned mpaka analeta patanisho hapa Radio Jambo, ujue ni huyo anakupenda. Ingekuwa kupendi, angekuachilia tu uendelee na mambo yako na yeye pia aendelee aanze kuenda kando kando. Unaelewa?
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hivyo tafadhali jirekebishe ndugu yangu, eh?
Sasa.
Asante sana Jessica.
Yeah.
Umeridhika?
Yeah, nimeridhika.
Umefurahi kwamba mume wako bado anakupenda na atajirekebisha?
Yeah, nimefurahi sana.
Wow. Have a good day. Kwa hivyo baada hapa mpigiane simu na muongee, eh?
Haya, asante sana.
Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante sana, nashukuru sana. Nafikiri kwamba hiyo imeenda vizuri sana. Kwa hivyo nawatakia kila laheri na baadaye kidogo.